Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tuko katika kuelezea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alomwambia Ibn Abbas, ya ghulam sammi ya ghulam ala uallimuka kalimati ihfadhillaha yahfadhuka ihfadhillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Hadithi kama hini ukiitazama kinasi utakuta namna gani maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hakika kuwa ni wahi. Na kadhalika ukiangalia madhumuni yalokusanya hadithi kama hini, kila mwanadamu ambaye ni Muislamu ambaye ana imani anapotamali maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutamali kwa undani sana, atakuta namna gani kwamba maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nguvu yake katika uzungumzaji na uelezeaji ni maneno ambayo kwamba hakuna mwanadamu wa kawaida aweza kuyazungumza maneno kama hayo, bal hata mitume waliotangulia hawakupewa maneno yenye uzito sura namna walivyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sababu kubwa ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miujiza yote ilikusanywa katika maneno. Wajua kila mitumi ilitumilizwa kwa ikapewa na miujiza kwa wakati namna ambao wale umma ulikuwa ukenda. Angalia Nabii Allahi Musa, ilipokuwa zama zake yeye ni uchawi mwingi, ikabidi lazima apewe miujiza ya kupambana na uchawi. Wakati wa Nabii Allahi Isa ilikuwa masala ni kufika mtu kuponya maradhi ambayo kwamba kiada na kidasturi hayawezi mtu kuyaponya, hakuna mtu wa kawaida aweza kuyaponya, yeye akapewa na zaidi. Wa uhyi almauta biidhnihi, au kama aya alivyosema, watuhyi almauta biidhni, na wahuisha maiti kwa idhni yangu. Alipewa pawa mpaka ya kuweza kumwambia maiti fufuka, na akafufuka, kwa sababu wakati ule watu ni kushindana pawa. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni ufasaha na uhodari wa kuzungumza. Umma hunu ni umma umepewa usemaji, yani watu watumia mantiki sana. Na leo angalia, kuna watu huishi kwa kusema tu. Yeye atasimama kwenye jukwaa anene maneno mawili matatu ashatia siku. Wewe utaangata ufunge lile jukwaa, usubiri ulifungue, senti atakao kuingia yeye kwa dakika 5 tu kumpigia debe mtu, khalas. Ni lugha kwa, yani kwa lugha ya kisasa watu hutumia domo jingi. Sasa ndio Mtume swalla sallam akaja akapewa maneno ambayo hata wewe lau ukakaa ukataka kutunga huwezi kuyafikia kama maneno alopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio ukaona Qur'ani ili challenge watu ambao kwamba walikuwa ni mahodari kwa lugha, wakaambiwa mpaka mfano walete aya.
Aya tu moja mfano wa Qur'ani hawakuweza. Na ndiyo moja katika kilomfanya Dr. Mila asilimu kwamba asema hakuna mtunzi yoyote alotunga kitabu chochote kisha akachallenge watu akamwambia biri muone makosa ndani ya kitabu kama hichi. Haijatokea. Kuanzia waanze kutunga wenye kutunga, kwamba mtu atatunga kitabu kisha awaambie watu na wapa challenge kama kuna mtu ataweza kwenda kupata kosa hata herufi moja ndani ya kitabu changu hichi, haijatokea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa challenge katika kitabu chake, akatwambia angalieni kama mtapata kuna ikhtilafu yoyote ndani ya hii Qur'ani. Akatoa challenge, eteni mfano wa aya katika hii Qur'ani. Yote hayakuwezekana, lakini hakuna aweza kutunga. Akasema pangine atasema hajanitangulia mtu kufanya kama nilivyofanya mimi kwa mpangilio hunu, lakini kusema hawezekani mtu kuleta kama mfano hunu, haiwezekani. Ule Mutanabi siku moja alisimama akasema mimi naweza kufanya mambo ambayo kwamba lam yati bihi alawailu, walotangulia wote hawajaweza kuleta. Akasimama mtoto mdogo tu akamwambia, harufu tunazozitumia au kwa lugha ya sasa mnazitaja hizi ABCD alphabet ni ngapi? Alphabet ha? Zote ni ngapi? 26. Sisi harufu za Kiarabu ni 28. Akamwambia hurufu hijaia ni 28, tuongeze moja tu fanyie 29. Hawezi, khalas. Ha? Mutanabi akasema huyu mtoto hafai kuwekwa kwenye mujitamaa. Mtoto mdogo tu amwambia, bwana, sisi chuoni usomeshwa alfu bata ni 28, hebu tuongeze moja, tumechoka na hizo 28. Si wewe waweza kuleta jambo ambalo wa zamani hawakuleta, tuongezee tu moja. Kwisha. Masala yote yakamalizika. Kwa hiyo Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa kuna hodari wa kusema hawezi kufikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mmoja katika maneno ambayo kwamba yana power sana ukiyatizama na yanashabihiana sana na Qur'ani ni hadithi kama hii. Hadithi ambayo kwamba ndani yake kuna kufundishwa tauhidi iliyokuwa kamili, mategemeo yaliyokuwa kamili, na kuonesha kwamba anayefuata mfumo wa hadithi kama hini hawezi kushtakia matatizo kabisa, hawezi kushtakia matatizo. Tukiangalia hadithi kama hini katika vilima vyake, imekuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumwambia Ibn Abbas, ala uallimuka kalimatin, kuna maneno haya. Utaona hadithi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam hamwambii mtu nataka kukufundisha maneno, lakini hadithi hii ni kama haya maneno mpangilio wake si wa kawaida. Mimi nataka kukufundisha maneno, yasikilize kwa makini. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua sehemu ya kuzungumza na mtu. Unajua saa nyingine waweza kukosea ukasema tena mimi nimesema naye sana, lakini kila wakati unaosema naye yule unayesema naye si wakati mnasaba wa kusema naye. Kuna umuhimu wa kuchagua sehemu ya kusema naye yule unayetaka kusema naye, haswa ukiwa ule ujumbe una umuhimu kiasi fulani. Hadithi kama hii anavyoielezea Ibn Abbas asema, kuntu, nilikuwa nimepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wamepanda punda pamoja, alikuwa ni radifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amepakiwa nyuma. Sisi kule kwetu Lamu husema amepanda bari mbili, yani bari mbili, yani bari moja na ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona huyu mtoto wakati kama hunu ni yuko katika hali ambayo kwamba nikimwelezea atanifahamu vizuri, maana huu ujumbe watakiwa maelezo kama haya yafikishwe katika wakati munasab. Kwa hiyo wate nizungumze naye mahala kama hapa. Maneno yenyewe ni yapi? Ihfadhillaha yahfadhka. Haya maneno ukiangalia, ihfadhillaha neno la kwanza, Jawabu imekuja yahfadhka. Angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Mara nyingi likija neno na jawabu yafanana katika ibara, jua ni hatari au jua ni hakika, ukifanya ikiwa ni la kuamrishwa natija yake utaipata vile vile ilivyoelezwa, na ikiwa umekatazwa kwa uslubi ule ule wa neno la kukatazwa na ukaambiwa jawabu likaja kwa uslubi ule ule, jua ni hatari hili, ukilifanya ni haraka kupata maangamizi. Falamma azaghu, wao walipopotea, walipopondoka na mila iliyokuwa sawa, walipoiata Qur'ani, walipoata mafundisho ya Mtume, azagha Allahu qulubahum, moja kwa moja Mungu nao alizipondoa nyoyo zao. Ihfadhillaha yahfadhka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotwambia neno lingine, fadhkuruni. Maona jawabu limekuja lile lile, hakusema fadhkuruni aftah lakum. Fadhkuruni, jawabu lake adhkurukum, na mimi vile vile, kwamba wewe umelifanya hili. Ni kama pale wazungu waliposema tit for tat, kwamba lile lile ulolifanya na wewe lile lile wafanyiwa. Wakajaribu wakaweka katika kilima kama hichi. Kuna vilima vingine, ukinigusa nitakupiga, ukinigusa nitakugusa, ukinipiga nitakupiga. Lakini umwambia mtu ukinipiga nitakuonesha, akukuonesha za kwambia mwezi ule amekuonesha. Lakini akikwambia ukinipiga nitakupiga, jua jipange, sio umenipiga na wewe, si nilikwambia ukinipiga nitakupiga, lakini ukinipiga nitakuadhibu, haina uzito. Ukinipiga nitakulipiza, haina uzito. Tumia neno lile lile. Hapa twaoneshwa namna gani ukitaka kumwahidi mtu, ukinifanyia jambo fulani nitakufanyia jambo, maadamu wewe wataka kufanyiwa, muahidi kumfanyia. Sio kama baadhi ya wengine, ukinifanyia nitakufurahisha, kisha atakutolea kiswa cha juha, amekufurahisha kufurahisha. Ukinifanyia na mimi nitakufanyia, ukija kwangu na mimi nitakuja kwako. Ukija utaona mambo mazuri, halitukulii uzito. Angalia, twaoneshwa hadithi kama hii namna gani kutumia uslubi wa jambo kumweka mtu awe ajua kwamba kweli wewe wataka kumfanyia lile ambalo kwamba wewe umemwambia afanye, au wataka kumlipizia lile ulomkataza asikufanyie. Ukinichukulia nitakuchukulia. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia in tansurullaha, hakutuambia atatutia peponi ha. In tansurullaha, jawabu. Angalia dika katika tabiri, undani wa namna ya kuelezea, ili umwambie mtoto wako utakapofaulu katika masomo yako na mimi nitakufaulishia katika mipangilio yako. Sio ukifaulu inshallah na mimi nitakufanyia mambo mazuri. Mambo mazuri pengine utamtukulia chipsi na kuku. La, mueleze kwa mfumo ule ambao kwamba wewe umemuelezea iwe malipo, ndo tukaambiwa aljazau min jinsil, na ndio katika aya nyingine akatuambia hal jazaul ihsan illa al ihsan. Kuna maneno mingi, mingi ya kuonesha maana ya ihsan, lakini akatumia lile lile kwamba akufanyia uzuri kiasi fulani, jitahidi na wewe umfanyie zuri kama linavyofanana na lile. Kitazama alaka ya hizi ibara baina fi'li talab wa fi'li aljawab. Ihfadhillaha, hii ni fi'lu talab, tafadhali muhifadhi Mwenyezi Mungu. Natija fi'li aljawabi, jawabu ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu, tutakuja kukuelezea Mungu huhifadhiwa vipi. Maana wengine kumhifadhi Mungu kumtukua lile sanamu kaliweka mahala pazuri. Mungu huhifadhiwa vipi, tutakuja kukuelezea. Yahfadhuka, jawabu yake naye kwambia ukimhifadhi vizuri na yeye atakuhifadhi vizuri. Lakini jamanini, hebu tukae tusemeni ukweli, kweli twaweza kupata Mola kama huyu? Yani Mola hukutaradhilia. Kwani Mungu ahitaji kuhifadhiwa na mimi? Mungu ahitaji wewe umuhifadhi? Mungu ahitaji mimi na wewe tumnusuru? La. Sisi tunahitaji nusura ya Mungu, lakini Mungu angalia kwa ukubwa wake, utukufu wake na kibria chake, ana mbingu, ana ardhi, ana malaika, lakini akazungumza na wewe kiumbe dhaifu, la tamliku li nafsika dharran wala nafaa, huwezi kumiliki madhara wala manufaa, wewe si chochote mbele yake yeye. Lakini akakwambia bwana, kuna mambo yangu nataka uyahifadhi na mimi nikuhifadhie mambo yako. Subhanallah. Na wallahi alazim, mwenye kuyahifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu, Mungu humuhifadhia mambo yake hapa duniani kabla ya kesho akhira. Nakumbuka kisa, kuna kijana mmoja barobaro alikwenda kwa shekhe, akamwambia shekhe, mimi nina matatizo. Matatizo gani? Akamwambia matatizo yenyewe, mimi nina maradhi ya kifafa. Sijui kizungu itwaje kifafa. Ana asra, kifafa kile inaitwaje? Hakuna madaktari hapa kwetu, lakini yajulikana maradhi ya kifafa. Nafikiri twajua kifafa ni nini. Kisomale mwajua kifafa ni nini? Nini kifafa Kisomale? Mmejua kifafa ni nini? Kuna yale maradhi mtu anguka akatoa ulimi, saa ingine akautafuna ulimi, yani kama fahamu haikumpotea au imempotea, saa ingine hujikojolea, saa ingine henda mpaka haja kubwa saa ingine. Na yule mwenye kifafa, ukimuona mtu amepata kifafa, hey, amepata kifafa, shike shikio muadhinie. Wewe usitafute maji wala shike shikio tu muadhinie basi. Dawa yake kubwa ni adhani, dawa yake kubwa adhani. Sasa kiwa wewe mwenyewe hujui kuadhini, maana kuna wengine wao wajua hunu ni muadhini, lakini yeye ukimwambia adhani, mimi sijui kuadhini, hapo itakuwa tatizo. Lakini dawa kubwa kifafa, jini, sijui nini, we mwanzo mkimbilie shikioni. Kuna watu mtu akiingiwa na jini hucha humkimbia. Usiche wewe piga audhu billahi minashaitani rajim, soma ayatul kursi. Soma ayatul kursi si kwa kujaribu, soma kwa kuamini. Khalas, jini hakugusi. Na katika maajabu ya ayatul kursi alotufundisha ni Ibilisi mwenyewe. Ajabu, ajabu kubwa. Ibilisi siku moja alikuja msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapambana na Abi Huraira. Alipopambana na Abi Huraira, Abi Huraira akamshika. Aduullah, umekuja kufanya nini wewe hapa? Akamshika amekuja kwa sura za binadamu. Abi Huraira akamuyua, mtakufunga hiyo mpaka Mtume haya. Akamwambia basi sirudi tena, sijui nini nini nini, kamwata. Siku ya pili alipokuja akamkuta tena. Wajua Abi Huraira alikuwa hana kazi, ni mtu wa sufa, ni watu saa zote wako msikitini, hawana zibarua. Siku ya pili akamshika, umerudi tena? Akamwambia basi sijui hivi sijui hivi sijui hivi. Akamwata. Siku ya tatu akamwambia ama leo sikuwati, sikuwati. Akamwambia sikufundishi jambo, ukilifanya jambo kama hilo shetani hakukurubi. Ha? Lakini tafadhali usifundishe watu, nitakupa ni wewe tu, hiyo ni ofa yako wewe. Akamwambia jambo gani? Akamwambia ukiingia nyumbani soma Ayatul Kursi, ukitoka soma Ayatul Kursi, ukiingia mahala popote soma Ayatul Kursi, shetani hakukurubii. Bwana akamwata. Aba Huraira kaya akamwelezea Mtume swalla sallam amri kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume wajua alimwambiaje? Sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia kweli, ingawa yeye ni mrongo, lakini hapa amekwambia kweli. Ni kweli alivyokwambia. Akamwambia wamjua yeye nani? Akamwambia la ya Rasulullah. Akamwambia yeye ndio Ibilisi wewe. Angalia, tumepata mafundisho hapa. Kwanza tuna faida kubwa, ni kwamba wafaa kufaidika hata na Ibilisi. Muhimu angalia lile alokuelezea la faida au si la faida. Maana wengine ukiona mtu amekaa na asokuwa Muislamu, nyi ukaa nao tu, la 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 la. Angalia kukaa nao kuna maslahi gani, kwa malengo gani, kwa madhumuni gani, aabudu na wao. Au saa ingine tuweza kuwa mmekusanyikana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mwaonesha umuhimu wa kuheshimiana dini, Kwamba la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min alghayy, mwaelezana kila mmoja muheshimu mwenzake. Sasa itakuwa makosa? La. Sasa Ibilisi yeye mwenyewe akaitoa faida kama hii. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia kweli lakini yeye ni mrongo. Kwamba ni kweli ukisoma Ayatul Kursi shetani hakukurubii. Wewe ukiona wale wapatao sana mashetani hawasomi Ayatul Kursi wakitoka nyumbani, hawasomi Ayatul Kursi wakiingia nyumbani, hawasomi Ayatul Kursi wakimaliza kuswali. Kwa hiyo huyu kijana akaja kwa huyu shekhe akamwambia, bwana, mimi napata kifafa, maradhi ya kifafa, naweza kwa siku moja mara mbili au tatu, na saa nyingine napeleka gari. Tuliona siku moja Nairobi pale karibu ashutiwe, ni mtu dereva miskini, kiingia kwenye mall ndo kifafa kimemuilia, kaemeza spidi, wate agonge magari ya watu. Wajamaa kaona ni mtu mwenye kulepua, askari wakaanza twa twa twa, wakangojea kurudishiwa, hakuna kujibiwa, likanyamaa gari. Wakaenda kimwangalia mtu mwenye madamu humtoka mejiuma. Haitakiwi wenye maradhi ya zifafa kuingia kwenye gari peke yake kujiendeshea, weza kukuilia maradhi wakati wote, na haipendezi kuwa karibu na moto wala maji, manake mara nyingi moto au maji ndo sijui ule jini wao au rohani wao hapambani na maji na moto. Hivi vitu viwili sana havikubaliani, na wengi utakuta hufa majini. Vijana kwetu wengi wenye kifafa hukutwa majini wamekufa. Kwa hiyo huyu akamshtakia, sijui nina tatizo gani. Akamwambia ukipata nafasi ndo nyumbani unielezee, unielezee kwa makini. Yule kijana kweli akenda nyumbani akamwelezea kwamba mimi sijaoa, lakini hali ambayo yanitoa katika raha ni kuwa ni haya maradhi. Saa ingine niko kwenye treni naenda kazini, saa ingine niko kazini, saa ingine nimesimama nasubiri usafiri mbele za watu, yani mmekuwa sina raha, hata kazi siifanyi vizuri. Huyu bwana shekhe akaketi akafikiria, nimemwahidi huyu aje nimwelezee haya, mimi si daktari, mwelezee afanye nini. Lakini huyu bwana Mwenyezi Mungu akampa ilhamu, akamwambia, vipi wewe hali yako na dini, una istiqama katika ibada, wahifadhi mipangilio ya Mwenyezi Mungu sawa sawa? Yule kijana ikabidi awe mkweli, sema la, mimi saa ingine uswali, saa ingine siswali, saa ingine umkosea Mwenyezi Mungu, lakini hakuna katika dini yetu mwambie mimi nimezini, mimi nimezaa kijana cha mwana haramu. Dini yetu hakuna. Iweza kusema mimi sina istiqama, mara uswali mara siswali. Usijiaziri, hasa upande wa zinaa. Haitakiwi kwetu sisi mtu kwenda kwa shekhe. Hakuna katika dini yetu uende kwa shekhe, shekhe mimi nimezini na wanawake 100 mmeshazini nao. La, haifai kwetu sisi, haifai katika Uislamu kabisa kutaja madhambi ya zinaa. Waweza kusema mimi shekhe sijui ni nini, nashika ibada mara shetani hunivuta au kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa huyu kijana akaelezea kwamba mimi katika dini saa fa saa, mara nyingine niko na istiqama, mara nyingine. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhka, ukihifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu na Mungu atakuhifadhi wewe. Ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lako litaondoka. Huyu kijana ikawa hajafahamu, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Mungu hatawaadhibu mkiwa na sifa mbili. Mungu hawezi kuadhibu mkiwa na sifa mbili. Muwe na imani kisawasawa na mshukuru. Mungu hawezi kuwapa adhabu. Si wewe waona hiyo ni adhabu Mungu amekupa? Angalia wewe imani yako. Mahala mambo ulioamrishwa wayafanya namna itakiwavyo, mambo uliokatazwa wayawacha itakiwavyo, kisha wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuongoza katika kuyafanya mema na kukuhifadhi katika kutoyafanya mabaya. Ukiwa nayo haya, angalia namna gani swala waiswali kwa wakati wake. Bwana akawa huandika huu wasia, swala zako hakikisha umeziswali zitakiwavyo. Kadhalika funga jicho we barobaro, usiangalie wanawake. Kadhalika dhibiti ulimi.
Kadhalika dhibiti shikio lako lisisikize lisokuwa halifai. Basi akamweleza mambo takriban 40 au zaidi, usifanye kadhaa, usifanye kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa. Ule kijana akaandika kwa uzuri. Ule kijana baada ya wiki akaja darasani akamwambia, alhamdulillah, katika umri wangu nakumbuka sasa ni wiki kuanzia nitokee kwako sijawahi kupata nini, kupata kifafa, kimeniondokea. Yani mpaka sasa hakijaja, naenda kazini vizuri, nakaa vizuri kabisa, sijawahi. Akakaa wiki ya pili akaja akamwambia, alhamdulillah shekhe, naona mambo yamekuwa sawa sawa sasa. Wiki ya tatu hakuja. Mle shekhe akaingia hamu, mbona hakuja? Wiki ya nne alipokuja shekhe akamuuliza ni vipi? Akamwambia, bwana shekhe, hakuna tatizo, ila ni kwangu mimi mwenyewe. Nilirudi nikamwendea Mungu kinyume, Mungu naye akanichapa. Kwa hiyo najua kosa ni langu mimi mwenyewe. Shekhe, wewe maelezo yako yako sawa. Nilipoata tu jambo fulani, Mungu akanirudishia. Na niliporekebisha yameondoka. Ihfadhillaha yahfadhka, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuhifadhia mambo yako, atakuhifadhia afya yako, atakuhifadhia mali yako, atakuhifadhia watoto wako. Wakati wa Banu Israila kulikuwa kuna mcha Mungu, kuna bwana mmoja mcha Mungu sana sana sana, wakati wa Nabii Allahi Musa. Huyu bwana alikuwa ni maskini na ana ng'ombe wa kike, kigombe kidogo cha kike. Ilipokurubia kufa, mke wake akamwambia, mume wangu, na kuona hali maradhi ulionayo, huyu ng'ombe mimi nitaweza kumfanya nini? Akamwambia, mimi najua la kumfanya. Akamtukua yule ng'ombe akaenda naye mpaka porini. Sikiza vizuri. Akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, mimi sikumbuki kuwa nimekuendea nyume katika mipaka yako. Kila ulotaka mimi nilifanya, nimelifanya kwa namna litakiwao, na kila ambalo kwamba ulikuwa wewe hutaki mimi nimeliacha kwa namna utakavyo wewe. Na mimi ninayo hii amana, sioni mwenye kuweza kumwekea nihifadhie ila ni wewe. Ikiwa mimi ya Rabbi nilihifadhi amana yangu, nihifadhie hii amana yangu kumhifadhia mwanangu. Akamwata ng'ombe akarudi zake. Lakini angalia kuwa imania, namna gani yaamini kwamba mkiwa mimi Mwenyezi Mungu anatuambia, wajua haya maelezo tunaoelezwa sisi, ujue wale umma waliotangulia walikiwa wakiabudu kihivi hivi, kwamba anaye kuwa na istikama katika mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye umhifadhia mambo yake. Na ndio kaona katika Qur'ani tumeelezewa, wakana abuhuma saliha, Mungu aliwahifadhia wale watoto mali yao, babu yao watisia alikuwa ni mwema, hata si baba yake mzazi watisia, lakini kwa kuwa alikuwa ni mwema, Mungu akamhifadhia mtoto wa tisa. Hii Qur'ani yatuelezea. Ule bwana akafariki, ule kijana ni mdogo, akakua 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 akakua. Alipokuwa mkubwa akamuuliza mamake, mama, babangu alikuwa hana mirathi yoyote aloniatia? Akamwambia iko. Amekuatia nini? Akamwambia amekuatia ng'ombe. Uko wapi? Uko porini. Ah, sasa ng'ombe uko porini nitampata vipi? Asema babako alinambia ukiwa mkubwa nikwambie, nenda mpaka porini umwambie ya Rabbi, uinue mikono, nataka ile amana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu babangu alikuatia wewe unihifadhie. Kumbe ule ng'ombe kila anayemuona hujaribu kwa kila ndia kutaka kumshika, hushindwa. Ule kijana akatoka mpaka porini, akenda ule ng'ombe humsubiri yeye. Ule ng'ombe akamfuata. Wamjua huyo ng'ombe ni ng'ombe gani? Ndio yule ng'ombe aloambiwa Banu Israila, idhbahu baqara, Tindeni ng'ombe. Ng'ombe mwenyewe walikuja watu wakataka kumnunua, kijana akamwambia mpaka nikamuulize mama. Mama akenda akiulizwa akamwambia la, subiri, akamwambia simuuzi. Wakaja wengine mpaka kukatokea kadhia ile ya Banu Israila kuambiwa tindeni ng'ombe, ikawa pesa apimwe kwa wezani wa ng'ombe. Subhanallah. Yani watu wako tayari watowe pesa, yani kutiwe ng'ombe kwenye mizani na dhahabu kwenye mizani, yani gharama yake ni kiasi gani? Ni kiasi cha uzito alokuwa nayo ng'ombe. Na huyo ng'ombe hatakikani ng'ombe, kwa takikana nini? Ulimi tu apigiwe ule mtu alouawa ndio aseme alomuua nani. Subhanallah. Yani hiyo kiswa chote kile cha Banu Israeli atindeni ng'ombe, hakutakiwi kuliwa ng'ombe, hakuna kuzungushwa ng'ombe, wala hakutakiwi pilau, wala hakutakiwi biriani. Kwatakana ule ulimi wa ng'ombe apigiwe ule maiti, ule maiti aseme aloniua ni fulani, basi. Lakini sasa tutapataje ulimi bila kumtinda ng'ombe? Na ng'ombe wakapewa sharti sasa, si wao walikuwa, maana wale Banu Israeli walipokuwa wazuka wao waliambiwa idhbahu bakara, wangelishika ng'ombe hata kama lina ukimwi wakalitinda, wangekuwa wametinda nini? Ha? Ng'ombe, au sio? Wewe umeambiwa nenda sokoni niletee kuku, wewe nenda tu, kuku aina gani, wa kizungu wa Kiswahili, wewe mwenyewe ujiwekea mikwazo sasa. Wewe umeambiwa ete kuku, nenda katukue, hata kama una kidere, ni kuku si kuku. Lakini kuna watu wengine kama Banu Israeli, tinda ni ng'ombe, kwa ng'ombe mume, ng'ombe mke, mwenye mimba sio na mimba, innal bakara tashabaha alaina. Nataka ng'ombe la faridhun wala bikrun awan, si msichana si mke mkuu. Sasa uaje si msichana si mke mkuu? Haula wala. Wakaekewa zikwazo nini? Yote haya Mungu ataka kuonesha ule kijana alokuwa mzazi wake alihifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu, leo nimtajirishe baba hapa kupitia huyu ng'ombe. Na hapa nitaka uelewe, hapa kiswa hichi pia chatupa kujua kama katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuuliza kila mmoja, mja wangu nilikupa pesa ulifanya nini? Sema ya Rabbi, nilitumia na nyingine nikawekea watoto wangu ili wasiogope kuwa maskini. Aje mwingine, wewe nilikupa pesa ulifanya nini? Ya Rabbi, nilizitumia na nyingine nikawasaidia watu. Hukuogopa wewe kuhusu watoto wako wasije kuwa maskini? Akamwambia la ya Rabbi, sikuogopa. Kwa nini? Kwa sababu najua wewe ni Ar-Razzaq dhul quwwatil matin. Kama uliweza kuniruzuku mimi na watoto wangu waweza kufanya nini? Akamwambia yule aliyeweka pesa kwa ajili ya watoto wake, wewe umeogopa watoto wako kuwa maskini, basi hoko nimewatilia zita, wamefukarika wote. Na wewe ulosaidia watu kwa pesa zako na hukuogopa watoto wako maskini, watoto wako nimewatajirisha. Leo tuangalie wangapi wazazi wao walikuwa matajiri, watoto wamekuwa maskini. Wangapi watoto wao wazazi wao walikuwa maskini, watoto wakawa. Tujue kwamba mipangilio anayopangilia ni nani? Allah. Mungu amemlindia huyu mtoto, ng'ombe ameatoa shamba, ng'ombe likajilelea lenyewe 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 mpaka likawa ni ng'ombe endao hawezi kumshika. Huyu kijana akia ng'ombe amejileta mwenyewe, mekuya mpaka miguuni. Ule kijana akajua tu kwamba ng'ombe mwenyewe ni huyu, kamfuata ng'ombe, amemfuata mwenyewe mpaka nyumbani. Subhanallah. Nini? Baba alihifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuhifadhi. Hii jawabu hatmiyan, lazima ukilifanya hili na Mwenyezi Mungu atakufanyia hili. Ni nini maana ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu? Kwanza, ihfadh hududahu, hifadhi mipaka yake. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu ameweka mipaka, fala tantahikuha, musipite. Mwenyezi Mungu amehalalisha vitu na ameharamisha vitu, na kuna vitu hakusema ni halali wala Wasakata an ashyaa rahmatan lakum fala tabhathu anha, amenyamaza, musije mkatefuta mkatefuta mkauliza mkauliza. Kisha wahaddada hududan, ameweka mipaka. Hii ni mipaka yangu, sitaki mtu avuke, usiivuke. Haya ni mambo mimi nataka mja asikose kuyafanya, usikose kuyafanya. Haya ni mambo mimi nataka mja asiyakurubie, usiyakurubie. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Kuna mipaka hufai hata kuikurubia, kuna mipaka hufai kuivuka. Zile mipaka ni boundary. Kuna sehemu hufai kuvuka kabisa. Na akatwambia waman yataadda hududallah, yoyote atakayekuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu basi asijilaumu. Wa huquqahu, hifadhi mipaka yake, huhifadhi zile haki za Mungu alizoziweka. Wa awamirahu, maamrisho yake ya Mwenyezi Mungu, wanawahihi, na makatazo yake. Safari moja kuna walii mmoja katika auliya Allah alikiita Sayyidu Taifa Junaid bin Muhammad. Huyu bwana aliulizwa, walii ni upi? Ni yule ambaye hutembea yula maji? Akasema hata samaki hutembea kwenye maji. Ni yule anayeruka juu? Akasema hata ndege huruka juu, hata ndiwa si akitoka hufanana na ndiwa hoyo. Ni yupi sasa walii? Akasema wali ni yule ambaye akiswali ukimwona uswali hulia tu. Akasema la. Haya, wali wa Mwenyezi Mungu ni upi? Akamwambia alwali alladhi la tajidhu inda al-amri wan-nahi, wali ni yule ambaye kwamba hakuna maamrisho yoyote ila utamkuta huko, hakuna makatazo yoyote ila utamkuta, humpati sehemu kama hiyo. Huyu ndiye wali. Ukitaka kumjua wali wa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba sehemu yoyote Mungu ambayo kwamba ameamrisha hakosekani, utampata huko, na sehemu yoyote ambayo kwamba imekatazwa na Mwenyezi Mungu haikurubii sehemu kama hiyo. Huyo ndiyo wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo amemhifadhi Mwenyezi Mungu katika mipaka yake. Hili halifai, hawezi kulifanya kabisa. Tena hawezi kulifanya na hawezi kutaaradhi. Manake kuna watu wengine, sasa ni dharura, kwa nini iwe haifai bwana, lazima uangalie bwana. Dharura kweli? Jamanini, sisi haswa Waswahili hatutofautishi baina ya haja na dharura. Kuna kitu kinaitwa haja. Wewe ni haja uwe na nyumba, lakini si dharura uwe na nyumba yako. Muhimu ni haja uwe na nyumba, mahala pa kukaa. Leo kuna watu henda akatukua loni benki, nini ukwambia, nimechoka kukaa nyumba za kufanya nini, kupangisha. Hebu yeye ajiangalie akaao nyumba ya kupangisha, apite hapa barabarani angalie kuna watu hufanya nini ndiani usiku. Hulala alhamdulillah, ngae hulala nde wewe hulala nde. Sasa kweli wewe ni dharura au ni haja kuwa na nyumba yako? Ni haja kuwa na nyumba yako, lakini si dharura kuwa na nyumba yako, kwa sababu unapo pa kukaa. Lau huna hata pa kupangisha, huna uwezo, walala nde na nde hailaliki. Mimi nitakwambia katukue loni upate kupangisha, sio upate kununua, kwa sababu adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura siku zote hukadiriwa kile kiasi cha dharura, hufai kupita. Mathalan, mwanamume afaa kuona mwili wa mwanamke? Mwanamke afaa kuona mwili wa mwanamume? Hafai. Nikinena mwanamume kuona mwanamke, yani si mke wake wala si maharimu. Sasa wewe mathalan daktari wa kiume, amekuja mwanamke ana matatizo ya ziwa, mabubu, matiti, na lugha zote, wabarawa usema mawele. Sasa Wewe kama daktari, ule amekuja ni mgonjwa, ni dharura si dharura? Sasa lakini dharura ile usimwambie hebu na hilo lingine niangalie. Gonjwa ni hili, wewe wastahiki kuangalia hili tu. Uko wewe wataka kumtia sindano mwanamke, hakuna daktari ila wewe. Sindano utiwa matako mawili au tako moja? Wewe ni haki kupandishwa upande mmoja, mwambie basi uvue na hoko upande wa pili. Si dharura, kwa sababu hii ni dharura, hukadiriwa kwa kiasi. Mfano mwingine nikupe, umeumia hichi kidole, umevunjika, utatia nini? Palasta, au sio? Kuna lile bendeji lile gumu, mathalan umevundika, sema hii, si kuna kile kibao hutiwa hapa, wewe unaenda utatia paka huku, kwani ni dharura lishike paka huku? Dharura ni sehemu hii tu, au sio? Sasa ukitia paka huku utaweza kutawadha? Utaweza kutawadha? Tutakwambia ukitawadha, hii sehemu ni dharura, ilikuwa utumie, huna makosa. Lakini hii ni sehemu ni dharura, si dharura? Si dharura. Wewe umeumia huku, wewe umefinika paka huku, hii sehemu ni dharura ifinikwe? Kwa hiyo ile ulioiongeza ile ndio inakwambia ukimaliza ukipoa lazima ulipe swala, kwa sababu ile sehemu ambayo kwamba wewe umeifinika nayo si hamuko ewa. Jamanini, mtu ameumia vidole akaveshwa bendeji paka huku, ni dharura veshwa bendeji mkono mzima? Ni hii sehemu ya nini hichi kinaitwa nini? Kitanga. Yeye akaveshwa na sehemu nusu ya mkono, tutamwambia hii sehemu ya nusu ya mkono ni dharura au si dharura? Si dharura. Yeye ameifinika, tutamwambia hii ukimaliza ukipoa zile swala zote ulikuwa ni mgonjwa lazima uzilipe. Kwa nini? Kwa sababu ulifinika sehemu nayo si dharura. Tuko hapa, tuko hapa. Manake vijana wengi utaona mtu ameumia kidole hichi ametia palasta na hichi, ukwambia ukipasapoti. Kwani ni lazima? Kama hakiwezi kweli mpaka ukipasapoti sawa, lakini ni design tu ataka kuonesha. Tumefahamu. Kwa hiyo dharura hukadiriwa kwa kiasi cha ile dharura. Ewa, ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhuka, atakuhifadhi wewe. Na ukiyahifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu, hakikisha ndugu yangu, hakikisha fanya na wewe huna wasiwasi, fanya kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kana limuminin wala muminatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Yani wewe fanya kama alivyosema katika aya nyingine, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. Wallahi jamanini, kuna Waislamu wengi hufanya mambo na huku hulalamika, na ndipo pale wasifaulu. Ukamsikia mtu tuate bwana, wallahi Uislamu umetubana. Yani Muislamu aona Uislamu umembana. Si wajua tena wewe dini bwana, vikwazo bwana, mimi natamani mimi saizi wafikiria ningekuwa hapa, ungekuwa wapi? Lau ungeyua wale ambao kwamba hawana dini ya Uislamu dhiki wazipatazo, na wale wanaotii amri za Mwenyezi Mungu raha waipatayo. Tofauti ya sisi na wasokuwa Waislamu ni kwamba sisi tunatakiwa tukiabudu tupate inshirah. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Siku zote Muislamu atakiwa akifanya ibada afanye na yeye huko ana inshirah, sio inqibadh. Wafanya na huko kuna watu wallahi wamekaa chini ya TV akisikia mwadhini utamwona yako haya, na yeye yajihesabu ni katika wale top 10 katika waumini. Na zamani watu walikuwa ameinua jembe Amesikia Allahu Akbar, halirudi hata mbele, asema ila alfalah, nenda katika kufaulu. Mimi ilikuwa iwatamani iwangojea. Leo wewe ukisikia mwadhini, tena customer ndo amekuja, wallahi ile dili ingekuwa nzuri. Hakuna dili mbele ya dili ya Mungu. Kukiadhiniwa, samahani bwana, tusitumalize. Mimi wakati kama hunu ikiingia sifanyi biashara yote, naenda kufanya biashara na Mungu. Mimi najua watu ikiingia Ramadhani hataki kazi ya mtana wala ya usiku, asema hunu ni mwezi wa kufanya biashara mimi na nani? Na Mola wangu. Hatukui livu ila Ramadhani. Na najua watu kuanzia mimi wadogo mpaka leo livu yao wao hutukua Ramadhani, ukwambia sasa hunu ni mwezi mimi nataka kuabudu. Ikiwa sikutosheka kwa miezi 11 hakitonitosha kwa mwezi mmoja. Na Mwenyezi Mungu siku zote hukupeleka vile ujipelekavyo wewe. Wa ala niyatikum turzaqun, mwaruzukiwa kwa zile nia zenu. Ukiona wewe Ramadhani bwana ngumu, kweli itakuwa ngumu. Ramadhani kula kwenyewe mara moja itakuwa hiyo ngumu. Angalia malanti, wataka kula asubuhi, wataka kula lunch, kisha kuna na chai ya saa 10, kisha kuna na pengine soda ya magharibi, kuna na dina. Sasa Ramadhani haina zita, ikipata futari tosha. Na futari mashallah, hata msikitini kuna misikiti mingine ukenda futari tosha, ile fungua mwadhini huwetwa mijakula ya kisawasawa, haina dhiki ya nne. Sasa we miezi 11 hukuweza kutuma, utatuma kwa mwezi mmoja kweli? Lakini ni kutokuwa na imani tu. Kwa hiyo kuamini si masala kusema mimi ni Muislamu. Kuamini ni kuamini kwamba yale aliyoyaagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakika na ni ukweli, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ihfadhillaha yahfadhuka. Ukimhifadhi Mwenyezi Mungu ukawa huna taradudi katika kule kumhifadhi, ni kweli mimi nikiacha hili, mimi nikiacha haramu. Mtume swalla sallam atuambia man taraka shay'an lillahi, sikiza, sikiza uzuri, sikiza uzuri, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Yoyote atakayekuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hili halifai, biashara hii mimi haifai, biashara hii ni haramu, muamala hunu haufai, ardhi hii. Leo kuna mtu aulizia asema ardhi yataka kununuliwa ifanywe jambo ambalo kwamba ajua halifai kisharia, kwamba lakini ustadhi, sitopata dau kama hili. Sio waita dau, sio dau ni nini manake? Yani dau ni nini? Dau ni hiyo dili, yani sitopata mimi dili kama hii, siwezi kupata bei kama hii. Kamwambia ukiata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shani sikupata wingi, shani ni kile ukipatacho Mungu akakufanya nini? Akakubarikia. Wangapi wamepata chingi wakenda akakitoa hospitali? Wangapi? Tena miskini ametoa hospitali na hakikumfaa, amekufa huko huko hospitali. Ye hutolewa maiti, ye hutoka maiti na milioni 10 hungia hospitali. Mtu henda kufa, henda kuhuika. Ye hungia hospitali, ye hutolewa hospitali na tena huambiwa hey, sasa daktari maiti atatoka saa ngapi? Mtakapokuleta cheki. Subhanallah. Ha? Maiti hatoki mpaka cheki kie. Yaani nyi humnunua maiti. Subhanallah. Ndio hali ya wengi. Aliogopa kuzitoa kwenye sadaka, aliogopa kuzitoa kwenye kheri, aliogopa. Sasa hununuliwa yeye kwa zile zile senti zake, hununuliwa yeye. Maana kumnunua ni mtu alicheki yao. Sasa daktari, milioni 10 ketini naye. Tumemsamehe babetu, ketini nayo. He, milioni 10 mlipie maiti? Nyinyi mmetulia, ilikuwa nyinyi mtulipe. Si tumewaletea mumtibu. Lakini Mungu ataka kutuonesha kwamba hakuna anayetibu ila yeye. Usimtegemee mwingine. Madaktari huparalyze, madaktari huwa wagonjwa, madaktari huwa hushikwa na wazimu, madaktari. Baada ya hapo wataka nini tena? Kwa hiyo wewe lako wewe amini kuwa ukiata jambo Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ukawa unajua saa nyingine unaweza kuata ukaambiwa sawa ustadhi, ukiondoka afadhali kama sikumuuliza ustadhi huyu. Alhamdulillah, asante ustadhi, wallahi nimefurahi, naondoka na roho yangu safi, alhamdulillah, sihaba, alhamdulillah. Ningeingia baba, ningeingia kwenye matatizo, ningeingia kwenye waweza ukaingia kwenye hilo dau, Mungu akakufungulia mitihani tofauti tofauti. Mtoto leo ameumia mguu, sijui mke kesho amevundika shingo, sijui na wewe Mungu akakupa na maradhi, mara sukari, mara presha, mara cholesterol, mara mara mara, yakakusanyika. Faida yake kwa man taraka shay'an, yoyote atakayekuacha kitu lillahi, hakuacha ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awadhahu Allahu, Mungu humpa badali khairan. Sikiza, si kama lile khairan min, bora zaidi, fi dunia, hapa duniani, wal akhira, na kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu ni afadhali iondoke dunia kuliko akhalifu waadi wake. Mwenyezi Mungu hawezi kutotekeleza ahadi yake. Ahadi yake lazima itekeleze vile vile. Hakuna alioata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ila amepata bora zaidi. Hakuna atakaye kuata hili na akawa anatuminani kwamba mimi nimeata maadamu Mungu hapendi, asiwe na kinyongo. Thumma lam yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu. Sema alhamdulillah, kafurahi, maadamu Mungu halipendi na mimi silipendi, maadamu Mungu halitaki na mimi silitaki. Bana, senti hizo, sitaki senti zisizopendwa na Mungu. Basi wengine hupata na wake zao wakawaambia, mume wangu usitukue. Bwana, kama hutaki wewe keti huko huko, keti huko huko. Wangapi leo walikuwa kwenye nyumba ya kukodisha wakiketi raha mustarehe, leo wamechukua loni benki, ni utesi kila siku. Watele utesi kila siku. Ile nyumba imekuwa haina raha, ile nyumba imekuwa kama sijui nikwambie ni jela. Na walikuwa wakiketi nyumba raha mustarehe, chumba kimoja au chumba ziwili, raha mustarehe. Sasa zumba sita, lakini hazina wasaa, hazina furaha, hakuna amani. Nini? Kwa sababu mwamwendea kinyume Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia tilka hududullahi fala taqrabuha. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.